Siku ya Jumapili ya tarehe 8 nilitoka huko kanisani, nilikuwa nimepitiliza kwenye msiba. Usiku wake pale nyumbani waliingia majambazi.
Ulitoka huko kanisani, ulipata maombi gani siku hiyo?
Siku hiyo kulikuwa na maombi ya kunawa maji, kulikuwa na maombi mengi tu. Kwa kweli kulikuwa na maombi makuu tu.
Ulinawa maji na wewe?
Niliyanawa.
Sawa.
Namshukuru Mungu kupitia hayo maji niliyoyanawa. Yalitenda makuu kabisa katika familia yangu.
Amen.
Maana usiku waliingia majambazi pale nyumbani, wakamkuta mume wangu yumo ndani. Walichorewa mchoro na mtu ambaye ni jirani. Wakaambiwa waanzie mlango ambao huwa tunalala, wakamuombe shilingi milioni 2.
Walijua kuna milioni 2.
Sijajua kama yeye alijua kuna milioni 2. Basi kumbe aliwachorea vibaya, maana zamani ndio tulikuwa tunalala mle, lakini baadaye tulikuwa tumeshahama mle.
Ndio.
Walipokuja wakakuta hamnamo mtu. Wakawa wamechukua video, wakachukua bufa.
Walichukua video au walichukua TV?
TV.
Aha.
Wakachukua na bufa. Baada ya kuchukua mle wakawa wametoka wanajiambiaje? Mbona humu hayumo? Yaweza kuwa mke wake hayupo, labda ameenda kutongoza.
Ndio.
Basi wakasema twende tukaongezee kibandani. Wakaenda kufungua kibandani.
Mna kibanda kama duka?
Tunakaa kibanda pale nyumbani.
Ndio.
Baada ya kuingia kuvunja pale, walipovunja tu kile kibanda, mume wangu akawa amesikia watu tunalala mle jirani na kile kibanda. Akawa amesimama kuchukua panga aingie pale ndio wanani asubirie wakati labda. Walipovunja tu hivi wanataka kuingia wakamulika tochi. Sasa walipomulika tochi mmoja akawa amemuona, wakazunguka wakakimbia. Ile kutoka yeye nje akakuta hawapo. Akaanza kupiga mwano. Alipopiga mwano wakaja majirani basi. Walipokuja wale majirani basi ikaja pikipiki inakimbia kabisa. Ile pikipiki wakawa wameizuia. Alipoizuia ile pikipiki ikang'oka tu kuondoka. Baada ya kung'oka ile pikipiki kumbe inafuata wale wenzie sasa, wale majambazi wenzie. Ikaja ikarudi tena kwa mara ya pili. Hata akakuta pale nyumbani mume wangu sasa ameshatoa pikipiki ili afuatilie akiwa na kijana fulani ambaye ni jirani. Alipoamua kuchukua pikipiki kuwafuatilia, pikipiki yao walikuwa na boxer. Ile ya kwetu ilikuwa na nguvu. Alipoanza kufukuza, aliwafukuza kabisa muda mrefu, ila sio mrefu sana. Baadaye akawa amewapata akawakata mkasi. Alipowakata mkasi, akasimamisha pikipiki na wenyewe wakasimamisha pikipiki. Pikipiki yetu ilikuwa inamulika moto, ikawa imemulika akawatambua wawili. Walikuwa watatu. Basi na wenyewe wakamulika tochi. Yeye akawa amewaingilia sasa. Alipomuingilia mmoja kumshika hivi, mmoja akachukua nondo akawa amempiga. Alipopiga nondo ya kwanza alimpiga. Alipopiga hii nondo, huyu naye alipopigwa mkono nondo. Kwanza alipigwa hivi, ilikuwa hivi anapigwa kichwani. Akanyosha mkono hivi.
Akaitega.
Akawa amepigwa mkono. Basi alipompiga mkono hivyo, akawa tena amewafuata tena kwa mara ya pili. Mmoja kumbe alikuwa na bunduki. Akarusha risasi. Ile risasi kwa nguvu za Mungu, aliposimama kwa kumshukuru Mungu sasa, risasi ilinyoka juu. Ikaenda kuanguka pembeni, hata ikumfikia mume wangu.
Amen.
Baada ya pale mume wangu tena akapelekwa tena huko akiwa na risasi. Watu sasa mwana sasa watu wameshaanza kuja, watu wakakimbia tena walipokuwa wamekuja kwenye mwana waliposikia risasi. Ikabidi tu tena sasa yeye arudi tena kwenye pikipiki bila labda pikipiki kwa mwana pale hivi anawaita majirani, jamani naomba mje mnipeleke hospitalini. Akachukuliwa akapelekwa hospitalini. Wananzengo sasa wakarudi kwenda kulala pale nyumbani. Maana pale nyumbani mimi naishi mimi na mume wangu na binti wa kazi. Basi walikuwa tu pale wawili. Akarudi sasa pale nyumbani wananzengo kulala pale nyumbani. Waliporudi kulala pale nyumbani wakaanza pale baraza la Nzengo. Usiku huo huo. Wakaanza kuongea hivi, twendeni tukasake kwenye mamiti. Inaonekana labda vile vitu hawakufanyaje, hawakuvipeleka sehemu yoyote, kwa sababu pale walipokuwa wanakimbizana pale kulikuwa hawakuwa na kitu. Basi wengine wakawa wanabishi, wengine wanakubali, wengine wanabishi hivyo hivyo mpaka ukakucha. Asubuhi ilipokucha, mimi sasa nikawa nimepigiwa kule, tukatoka kule kwenye msiba sasa, tukafika mpaka pale hospitalini. Tukamkuta mume wangu amelazwa pale hospitalini, ikabidi tena turudi huku kwenye Nzengo, nije nikaona vitu vilivyotolewa tena vingine. Kuja kufika asubuhi, nilipofika pale nyumbani, kwa makuu Mungu aliyoyafanya sasa, vitu walivyovichukua kwa kusikia pia hivi wanaenda kusaka kwenye miji. Tukapigiwa simu pale nyumbani, tunaambiwa njoo ni huku kuna kanjia kachocho. Tukakuta skrini imesharudishwa, tukaikuta, wakaniambia ndio yenyewe, nikasema ni yenyewe.
Kuna mama fulani tena akasema hivi, hamna, tuangalie tena na bufa, tutaiona tu humu.
Ndio.
Wakachunguza tena humo humo tena, yule mama yule yule ndo akawa ameenda, kuna kichaka fulani kili, wakasema hii hapa, tukaenda kuichukua. Ninamshukuru Mungu. Mume wangu alipigwa nondo, halafu aliyempiga nondo mara ya kwanza kurudisha mara ya pili akashindwa kumpiga tena mara ya pili, akaenda kupiga nani pikipiki. Pikipiki alienda kupiga kioo lakini akikuvunjika. Kwa hiyo kwa kweli ninamshukuru Mungu, vitu vilipatikana na mume wangu ni mzima.
Vitu vilipatikana vyote Amen. Pigia Bwana makofi kwa hilo umetimiza.
Na mpaka sasa hivi mume wangu anaendelea vizuri. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa maombi ya kunawa na maombi mengine zaidi. Naomba Mungu aendelee kunipigania katika familia yangu.
Amena.
Naomba na Mungu aendelee kupigania katika mazao haya.
Kwa hiyo majambazi walikuja lakini hawajafanikisha lengo lao.
Hawajafanikisha lengo lao.
Na vitu vimepatikana.
Vitu vilipatikana, ila tuliibiwa sehemu tatu. Kuna sehemu nyingine mashinani waliibiwa simu 10, wakaibiwa na junia la mahindi.
Ndio.
Kuna sehemu nyingine tena mashinani waliibiwa junia la mahindi, vyenyewe havikuonekana.
Ndio.
Majambazi wamekamatwa. Alikamatwa mmoja, walipopelekwa kule wakaenda kusemana na wengine.
Kwa hiyo wote wako mbaroni.
Wamekamatwa watatu, mmoja wawili walikimbia. Lakini walipoenda kule wakaenda kusema hivi, sisi tulivyofanya tukio, tulivyomaliza kufanya tukio, bunduki tulipeleka kwa diwani na diwani na yeye amekamatwa. Namshukuru Mungu.
Sasa bila maombi mtu anakuja kwako ana risasi. Jamani, Bwana asifiwe. Si mtu angekufa hapa. Lakini kwa sababu ya maombi nakwambia njoo nawe maji tu. Tunaanza maombi, wewe hutaki, huwezi kujua kesho. Inua mikono juu. Tamka neno, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Asante Baba kwa matendo makuu uliyomtendea huyo mama.
Asante Baba. Kwa matendo makuu
Kwa jina la Yesu, kila kilichopotea kirejeshwe kwa utukufu wa jina la Yesu. Pigia Bwana makofi mazuri, piga mikono. Mungu akubariki.
Shukuru Mungu kwa shilingi 20,000 ila atanguliza 10,000.
Mungu akubariki kwa shukrani yako, ataleta nyingine. Ongeza makofi kwa Bwana.